Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Natumai uko salama na Mungu amekulinda. Nami nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Yeye aliniokoa na ndiposa nafanya kazi yake, maana kazi yake si ya bure. Nawe siku ya leo nimekuletea hiyo habari mzuri Yesu alitia ndani yangu, ndio nikaweze kukuelekeza kwa ile njia inafaa, ambaye Yesu Kristo anasema ya kwamba wale watakaokuwa na tii, wale watakuwa wanatenda mapenzi yangu, kwa hakika nitawatendea yale niliahidi tangu mwanzo. Yesu Kristo akanatufundisha siku ya leo ya kwamba lazima tujue sisi ni wana wa Mungu. Sisi tuliitwa na kusudi, ambapo ni sisi tujiangalie sana ili tukaweze kuandama na mapenzi ya Mungu. Na kabla sijaendelea, hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuabudu, tunakushukuru maana wewe ni Mungu. Kwa wakati huu Baba, tunaenda kusikia neno lako. Naomba Baba ukaweze kuandaa hawa ambao my Father watalipokea hili neno, likakuwe msaada ndani ya maisha yao, likawabadilishe, likawainue, likawatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, pokea sifa, na tunaomba hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi siku ya leo Mungu anataka kuongea nasi kuhusu kulinda wokovu wetu. Maana siku nyingi watu wanafanya kazi mingi, na kile wanafanya kuna kile wanapatanga pahali pale wameenda kufanya kazi, ama katika ile shughuli wanaenda kufanya kuna kile wanapatanga. Wacha nitumie mfano wa pesa. Wakati mtu anaenda kazi huwa anapata pesa, na akipata pesa ama akilipwa huwa anawekeza, anahifadhi na anatunza sana zile pesa. Wacha nitoke hapo. Ukienda kwa wale wenye wanadilu na madini, tuseme kwa dhahabu, mtu hata utapata kuna watu wanawekanga dhahabu zao kwa bank, zinahifadhiwa pale, zinatunzwa, zinalindwa, ndio zisiweze zikaibiwa. Maana wezi wanatafutanga zile vitu wakaweze kuiba, maana wakiiba wataenda kuzitumia na zitawasaidia. Lakini siku ya pale utumie hekima vile nakufundisha ya kwamba kile mtu anapata anakihifadhi kisije kikaibiwa na yule adui, maana adui huwa anatafuta namna ya kukiimba. Hivyo navyo unapoangalia vile watu wanakuwa na hiyo bidii ya kufanya kazi, bidii ya kutafuta mali, bidii ya kuendelea na kuwa na kupanuka, hivyo wanazitunza ndio zisiweze kuharibika ama zisiweze kuibiwa na adui, maana adui ama mwizi huwa anakuja anaiba. Sasa turudi katika neno ndio tusikie vile neno linasema kuhusu kulinda wokovu wetu, ya kwamba hapo mwanzo maandiko inasema katika kitabu cha Waebrania ama waraka wa Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza inasema hivi. Kwa hiyo inasema hivi, wacha nisome, inasema hivi: kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo tuliyoyasikia tusije tukayakosa. Ya kwamba ukiangalia hapo zamani hapo mwanzo, Yesu mwana wa Mungu alikuwa hapa duniani na akachagua wanafunzi wake 12. Na wakati aliwachagua, aliwaenda kuwafundisha, akawafundisha jinsi ya kukaa vile neno linavyosema. Akawafundisha, na alipokuwa anaondoka akawaambia, nanyi endeni mkafundishe yale mlioyasikia. Kumaanisha kuna yale walisikia wakaenda wakafundishe. Nasi wakati tulikuwa hatujaokoka, kuna lile neno tulisikia ndani yetu, tukahubiriwa na likatubadilisha. Na wakati tulibadilika, tulianza kuandamana na lile neno, tukaanza kufuata na kutii lile neno. Lile neno likaanza kuwa msaada ndani ya maisha yetu. Na hapo tukaanza kuona ya kwamba lile neno likaanza kutubadilisha, likaanza kuleta uhai ndani yetu. Maana neno likiingia ndani yako linaanza kuzaa mara 30, mara 60 na hata mara 100. Lile neno ndilo tunaambiwa siku ya leo ya kwamba tukalinde yale tuliyosikia hapo mwanzo. Uliokoka, unajua ukweli, usije ukasahau ule ukweli, maana ukisahau ule ukweli utaanza kuondoka. Ndio inasema kwa Kiingereza, be careful lest you drift away or lest you drift away. Usije ukatereza ukaondoka katika ule mpango. Wakati gari iko kwa barabara inakuwaga na speed, inaweza kuwa labda tuitumie speed ya 80 km per hour.
Wakati iko katika ile speed na kuwe kumetokea jambo ambalo driver ama dereva ameshindwa kucontrol ile gari, inaendaga vile sasa gari inataka, sio vile dereva anataka. Sababu kuna jambo limetokea na labda hakuwa ameliona, limetokea kigafla. Liwe labda ni jiwe lilikuwa kwa barabara akaligonga bila kujua. Na hapo venye ameigonga anapata ameondoka kwa barabara na madhara inatokea. Sasa tunaambiwa ya kwamba ni lazima tulinde yale tulisikia, ule wokovu tulipokea mara ya kwanza. Maana maandiko inasema ya kwamba upendo wa wengi utaenda ukipungua. Sasa isije ya kwamba uliokoka sasa unaishi katika maisha ya dhambi ili hali unajiambia wewe umeokoka. Hiyo ndio inaambiwa uchunge usije ukaondoka. Usije ukasema uko na wokovu ili hali wokovu ndani yako iliondoka. Roho wa Bwana ndani yako aliondoka. Sasa wewe ni mkebo ama mkebe. Unaambiwa ya kwamba uchunge sana kile kiliwekwa ndani yako, kile kinakaa ndani yako kisije kikaondoka. Maana kikiondoka utaishi maisha ya uongo. Utaishi ukijiambia uko katika system. Utaishi ukisema umeunganika ili hali wewe uko nje ya laini. Bwana apewe sifa. Sio hali ya kusemanga sababu umesoma, sababu uko na uwezo, sababu uko na mali, sababu uko na kile ulicho nacho, sasa unaweza fanya chochote. Maana maandiko inasema chanzo, pesa ni chanzo cha kila uchafu. Kumaanisha unaweza itumia vibaya ikaleta madhara. Ukitumia vizuri itakuwa msaada. Sasa ikasema hivi ya kwamba yale tulifundishwa kama yale na kufundisha siku ya leo, ama yale Roho ananena ndani yetu siku ya leo, maana ikikunenea nami pia inaninenea, ya kwamba tukalinde wokovu wetu, tukaweze kujiangalia zile njia tunapitia, yale matendo tunatenda, wale watu tunaishi na wao, tunaashiria mapenzi ya Bwana, tunatenda vile Mungu anataka tukaishi. Ndio tunaambiwa tujiangalie. Ujiite kwa mkutano ukajiulize, yale nimekuwa nikiishi, yale nimekuwa nikitenda, inaandamana na mapenzi ya Mungu ama natenda mapenzi yangu? Bwana apewe sifa. Unapata ya kwamba hata mchungaji alizoea kutendaga jambo, anafikirianga ako ndani. Unafikiria uko ndani, unafikiria wewe ni dereva, ili hali wewe umebadilika ni makanga. Wewe ni kuambiaga watu endeni safari, ingieni gari mwende, na kwa hakika wataokoka na wataingia gari, wataingia ili gari la huu ufalme, na siku ya kuondoka wataondoka, wewe utabaki hapa, wewe utaumia, wewe utapotea. Unaambiwa kwamba ujichunguze sana, isiwe unasema uko katika umeunganika. Usisemange ya kwamba uko katika system na ili hali hauko kwa system. Unasema wewe ni mwokovu, lakini ndani yako hakuna wokovu. Ikasema ya kwamba tutawajua kwa matendo yao. Wewe Mkristo, wewe mwenye umeokoka, unashindwa utaenda kanisa gani? Ukiangalia Roho atakusaidia, utaelewa yale matunda inatoka katika huyo mti. Maana sisi wote ni matawi, na matawi inafikaga wakati inaanza kuzaa matunda. Sasa utaangalia ujue hii ni tunda gani linatoka hapa. Hili ni tunda la Bwana ama hili ni tunda gani linatoka mahali hapa? Ndio usiweze kukula tunda ambalo halifai, maana kuna mafundisho ya kupoteza, na diposa unakutanga kuna mashakahora mengi. Unasikia watu na huku wanapata mambo sababu walifuata itikadi ambazo ni za kupoteza, dini ambazo hazielekezi mwanadamu katika uzima. Ni watu wako pale katika biashara, ni watu wako pale wakiwa na lengo fulani. Maana adui, maandiko inasema katika kitabu cha Yohana 10:10 inasema mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Ndio inasema ya kwamba hapa tukaweze kulinda sana kile tulichosikia, tukalinda wokovu, usije ukaibiwa sisi bila kujua. Ndio unaambiwa ukalinde, ukaangalie. Na diposa kuna kuwaga na walinzi usiku. Walinzi huwa wanalinda sana. Walinzi wa usiku wanalinda sana. Lakini kuna pia mlinzi wa mlango. Sasa usikuwe mlinzi wa usiku, maana mchana ataenda kulala. Mlinzi wa mlango anakuwaga hapo masaa 24.
siku zote ako pale, na huyo akiondoka mwingine anaingia hapo, ili wakalinde lango kusije kukaingia kitu ambacho kitaleta madhara katika ile kazi ama katika ile nyumba. Sasa wewe na unaambiwa katika moyo wako, hapo ndipo hazina yako iliko, sio kwa akili. Hazina yako iko katika moyo, na katika moyo wako kunaweza kuwa umefungua mlango. Inaweza kuwa umefungua mlango wa kutazama. Unatazama mambo hayafai, unasikiliza mambo hayafai, yanaanza kukuondoa. Wacha nikupatie mfano mzuri. Unaweza kuwa labda uko mahali na wimbo imewekwa, wimbo ambayo sio ya kutukuza Mungu, na wewe ukaanza kuisikiliza na ikaanza kuzama ndani. Hata wakati utaondoka pale, unasikia hiyo kawimbo kanaimba ndani yako, kanajirudia na uko ndani. Ama kama umeenda mahali na umeona mambo fulani fulani, hata ukienda na huko unaona hayo mambo yanaanza kujirudia ndani yako, sababu wewe ulifungua mlango. Mimi wakati ule naenda nasikia nyimbo kama hizo, mimi huwa naondoa akili zangu kwa hiyo sababu hauwezi ambia hao watu wazime hizo maredio zao. Lakini wewe mwenyewe unaweza funga mlango ukaseme sitasikiliza yale, sitaongea yale, maana nimekuta labda marafiki zangu wanaongea mambo hayafai. Sasa mimi sitaanza kuchangia katika yale, hata heri niondoke, maana siku ya kupiga goti, siku ile ya kiama itapiga goti, kila mmoja atapiga goti na kukiri Yesu ni Bwana, na matendo yako ndiyo yatakuongoza. Hautakuja na huyu Kamau, hautakuja na huyu Nyango, hautakuja na huyu Pendo, hapana. Utapiga magoti peke yako na ukiri yale, na ndio yatakuhukumu. Na ndiposa unaambiwa kwamba ukaangalie kwamba usije ukayakosa yale uliyosikia, yale ambao nakunenea siku ya leo. Usije ukasahau ya kwamba Mungu anatutazama na anatuangalia vizuri sana. Na tena jambo lingine labda hujui, kila mtu anakuwa na malaika wake ambaye kazi yake wakati umeamuka, saa ile umeamuka tu asubuhi, sio kutoka kwa kitanda, saa ile umerudisha fahamu, unakuta ya kwamba sasa umesikia, umeamuka. Hapo malaika anaanza kuendelea kurekodi yale unawaza, yale unatenda, yale unaongea, pahali utaenda, yote anaenda akinakili katika ile file. Atashinda na wewe usiku mzima mpaka saa ile utarara, uwe sasa haujisikii tena, umesharara. Nasema when you sleep at night, sisemi kupumzika. Ukishapumzika usiku ama ukisharara, sasa anachukua hiyo file anarudisha. Hiyo file ikirudishwa, sasa ndio unaambiwa ya kwamba kabla hujarara ama kaa ukitubu zile dhambi umetenda, maana hiyo file inaweza rudishwa na zile dhambi ulitenda. Ndio unaambiwa uangalie sana ni yapi unaongea, ni yapi unatenda. Na tena kuna ingine ndio inakuwa makosa, unaweza jipata labda umetendewa kitu ukapata umetenda jambo bila kujua. Sasa hiyo inakuwa ni makosa. Sasa wakati unatubu hiyo dhambi, huyo malaika mwenye anaandika, kumbuka vile nimekuambia, huyo malaika mwenye anaandika anakuwa anaifuta yale ulikuwa umetenda dhambi, anafuta, inaondoka. Sasa faili yako ikirudi jioni, wakati umelala saa 3 saa 4, ile masaa unalalanga, haitarudi na ule uchafu, haitarudi na zile dhambi. Siku ingine nao inakuwa hivyo hivyo mpaka ile siku tangu ulizaliwa mpaka siku utaondoka. Huyo malaika kazi yake ni kuandikanga, akipeleka faili akirudi. Sasa ndio unaambiwa siku ya leo ya kwamba ukaangalie sana, ukachunguze sana yale ambayo ulisikia. Sikia inasema hivi hapo mstari wa pili. Inasema hivi, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Ya kwamba kila jambo, kila tendo lina mshahara wake, na mshahara wake ni wa haki. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Hapo mstari wa 3 inasema hivi, sisi je, tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulinenwa na Bwana? Na ndio nikakwambia hapo mwanzo, Yesu Kristo akakuja. Alipokuja akaleta habari njema, akaleta ile injili. Na ndiposa wakati mwingine huwa nafurahia sana wale wenye walileta injili, wale wenye walileta revival, Wakatuletea ile habari mzuri, wakauawa, wakateswa, wakaumia sababu ya wale wenye hawakuwa wanajua ukweli, wakapata ule ukweli. Lile neno tulipokea sasa, maana hatuko wakati huo, tuko wakati huo. Wakati uliokoka, kuna yale yalinenwa, kuna yale ulisikia na ukasema kwa hakika leo nimekata kauli ya kupokea Yesu Kristo, na ukampokea, ukaokoka. Sasa ulipookoka, kuna watu uliondoa, kuna mambo uliacha yenye haiko inatukuza Bwana. Sasa baada ya muda, iwe miaka 2, miaka 10, miaka 20, miaka 30, mambo yameanza kumea tena. Mambo mabaya yameanza kumea. Kumbuka maandiko inasema ya kwamba wakati mtu amelala, adui huja usiku anapanda magugu. Na ndiposa nikakuelezea pale, kuna mlinzi wa lango analinda kusije kukaingia kitu ama jambo litaleta madhara katika hiyo boma. Sasa naye unaambiwa ujiangalie, isiwe adui ataingia ndani akapande, ama awe aliingia akapanda. Sasa magugu ndio yanakaa ndani yako. Bwana apewe sifa. Ya kwamba ikasema ya kwamba kuna wokovu, na hii ndio sasa nataka nikurudishe hapo sasa, sababu unaweza tunza bwanako, unaweza tunza bibi yako, unatunza mali yako, lakini all is vanity. Lakini kuna wokovu. Maandiko inasema ya kwamba atakuwa na wewe hadi mwisho wa dahari. Hakuna siku atakuacha hata kamwe, hata wakati utakuwa mzee. Na nitakuja kufundisha hapo miaka 60 kuendelea, vile ina maandiko inasema mtu akiwa na miaka 60 kuendelea, ya kwamba sasa ikasema ya kwamba hata kuacha na ako na kusudi na wewe ndiye ukakuwe mshahidi. Mtu wa miaka 10 hana ushahidi ya miaka 50 iliyopita, lakini mtu ako na 60 kwenda zaidi ako na ushuhuda, ako na ushuhuda wa kushuhudia yale ambayo anajua kuhusu Mungu yule aliyemuokoa, ako na ushahidi. Sasa naye wewe unaambiwa ya kwamba ule wokovu ambao uko ndani yako, ulipokea Yesu Kristo ukaingia ndani yako, lazima utunze sana, lazima uangalie sana ni yapi natenda. Wakati mwingine ni heri kunyenyekea hata kama umekosewa. Wacha kuinua kifua chako sababu unajua uko na uwezo, hatunakimbia polisi kushtaki mwenzako. Hapana, wewe unaweza kuwa mpole. Nani anapiganianga vita wale wanaomwamini? Ni Mungu. Yeye ndiye mhukumu mkuu ambaye anajua vile atapeleka hiyo haki. Unaweza kuwa umefinyiliwa sababu ya wokovu wako, inaweza kuwa umefinyiliwa sababu ya matendo yako mazuri. Usiwahi sahau, kazi ya Bwana sio ya bure. Mimi huwa naambia watu, iwe unaoshaga kanisa, iwe wewe ndio unaoshaga choo, iwe wewe ndio unafanyaga kazi mzuri ya kusaidia wajane, hiyo kazi yote iko na mshahara. Usiwahi danganywa ni ya bure. Wanadamu wanaweza kuambia unapoteza pesa. Wanadamu wanaweza sema unapoteza pesa ukijenga kanisa, ukisaidia kuhani wako. Hapana, kazi ya Bwana haijawahi kuwa bure, usiwahi sahau. Na diposa unaambiwa ya kwamba ukalinde wokovu wako, usije ukajiambia unaenda mbinguni, ili hali unaenda mbingu ingine yenye hatujui ni gani. Lakini tukitazama ni mbingu ya jehanamu, ni huko jehanamu. Usije ukajuta siku moja sababu ya kutolinda kile kiliwekwa ndani yako. Kama utaenda upate pesa, ukuje uweke kwako kwa nyumba, mwizi akuje aibe, jioni ukirudi uzikose, hautasema uko na pesa. Hata kama kuna shamba inauzwa 10,000 na ulikuwa umeweka milioni 1 ikaenda hauna kitu, hiyo shamba hautanunua sababu hauna. Hivyo ndivyo kukawa wale wasichana wenye walikuwa na mafuta ya taa. Ikawa kulikuwa na werevu 5 na wajinga wangapi? 5. Wote walikuwa 10. Wakatumia mafuta yao ikaisha, wale 5 wajinga. Nao wale wenye walikuwa welevu wakatunza na wakawa na mafuta ya kutosha. Wakati biharusi alikuja, wao ndio waliingia ndani, hawa wengine wakapotea hivyo. Sasa isiwe siku ya mwisho utapotea sababu mafuta yako haukulinda, mafuta yako haukuitunza. Usikuje ukapotea sababu ya kutojiangalia, sababu ya kutoangalia yale ambayo yanafaa katika maisha ya Mkristo. Bwana apewe sifa. Ndio maandiko inasema ya kwamba ulipookoka kuna yale ulisikia, kuna yale unasoma katika maandiko. Wacha kuwa unatenda yale hajaandikwa. Hata ukienda katika mahakama unasomeagwa katiba inasema 1 2 3, na kulingana na hii kifungo ama kulingana na hii makosa na sheria inasema hivi na hivi na hivi, kwa hivyo umehukumiwa hivi na hivi na hivi.
sababu ya kile ulitenda. Wanafuata sheria. Naye kwa Mungu huwa ni kufuata sheria. Kama hutafuata sheria, basi utapata mshahara wako ambao ni wa haki. Utaenda kuumia. Watu wanasahau hii maisha ni ya muda mfupi, alafu baadaye tutanyauka na tutaondoka. Sisi maandiko inasema ni kama maua, asubuhi inakuwa smart sana, jioni imeisha. Sasa inaweza kuwa saa hii uko saa 6, inaweza kuwa saa hii uko saa 10, inaweza kuwa labda unaelekea jioni, inaweza kuwa labda nakunenea mwaka ujao hautakuwa. Sikutishi, lakini nakwambia ukweli, maana inaambiwa it is today or never. Ni heri umpokee Yesu Kristo sasa kuliko kusemaga kesho, maana kesho hauijui wewe mwenye hujaokoka. Inaweza kuwa unasema nitaokoka nikimaliza hii. Iwe yule kama yule tajiri aliyepata akavuna akaweka kwa zinzi, akasema sasa ni wakati wa kupumzika, kulala na kukula na kufurahia. Ikawa naye Mungu akasema nakuhitaji wewe leo siku. Ikawa amepoteza hivyo. Isikuwe utakuwa unaekeza pahali ambapo kuna wakora, kuna wezi, ili hali ungewekeza pahali utazipata hata ukiondoka. Sasa wewe mwenye hujaokoka, ni ujiangalie na ukate kauli, useme nimepotea kama ule mtoto mpotevu, na nimegundua ya kwamba nimekuwa nikiishi maisha haipendezi Mungu. Sasa narudi nyumbani, narudi kwa baba yangu, anipokee, anibadilishe, akanipatie mambo ya haki, akanipatie zile vitu ambazo ni zangu. Maana wengine wamenyimwa sababu wamepotea. Unaweza kuwa uko mbali na nyumbani, lakini baba ako na zawadi anataka kupatia, ili hali hauko. Kama hauko, hautapokea ile zawadi, utakuwa unatesekea huko nje. Na ndiposa maandiko inasema ya kwamba tukalinde na tukatunze kile tulichosikia. Wewe mwenye nakunenea siku ya leo, tunza yale nimekuambia ya kwamba ni leo, sio kesho. Kesho inaweza kuwa haiko. Hata ukienda kukopa unaambiangwa lipa ndeni, sababu kesho hatujui. Kesho tunaweza tukakukopea uwe hauko. Sasa ni wewe ujue ya kwamba hii yenye umesikia siku ya leo, ukajiite kwa mkutano na ukajiangalie, ndio usikuwa unasema umeokoka, lakini katika kinywa chako hakujaokoka. Labda katika mwili wako kuna sehemu haijaokoka, unasema umeokoka, lakini kwa sehemu yako ya mwili haijaokoka. Inaweza kuwa ni masikio, inaweza kuwa ni macho, inaweza kuwa pia ni tumbo. Maana wakati deliverance inafanywa, utasikia mtu akisema, ama maroho mahali machafu akisema atualigiria kwa chakula. Wewe ulienda pahali ovyo ovyo, na kuna mahali mambo tatu huwa naangalia sana. Ni chakula gani nakula kwa nani? Jambo la pili, ni wapi huko naenda? Sio kila mahali nastahili kwenda. Jambo la tatu ni nini? Ni wapi nastahili kulala? Sio kila mahali naweza lala. Na ndiposa unasikia watu wanaanikwa sababu walienda kulala mahali pale, walienda kulala, kumbe kuna mambo ilitokea pale, wanajipata kwa uchafu, wanajipata wakiaibisha jina la Bwana. Lazima ulinde hata jina lako. Kuna watu, wacha nikuambie kitu moja. Unaona mwanampira huyu mwenye anachezanga mpira, mchezaji huwa anawekeza insurance mguu yake, sababu anajua hiyo mguu yake ndio inampeaga chakula. Naye mwokovu anastahili kulinda wokovu wake, sababu anajua hii wokovu ndio itanisaidia kuvuka ile ng'ambo. Hii ndio ticket ya kuingia ng'ambo ile. Sasa wewe mwenye umesikia hii, jiite kama mkutano na ujiangalie. Naye mwenye hujaokoka, utafute pahali pa kanisani, enda pale kanisani, ambia mchungaji mahali pale, nimekuja kuokoka sababu nimegundua si mimi sio mwokovu, nimekuwa katika maisha ya uongo, nilikuwa nafikiria mimi ni Mkristo, ili hali mimi si Mkristo. Ukapokea Yesu Kristo abadilishe maisha yako, na kuanzia pale mwanze safari ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Unapofanya hivyo, vile neno la Mungu limesema ya kwamba hii ni onyo na tahadhari katika maishani haya yenye tunaishi. Tujiangalie sana, ndio tukaweze kusimama na tukakamilika katika uwepo wa Bwana, ndio Mungu ajidhihirishe katika maishani mwetu. Tunapofanya hivyo, ukuu wa Bwana utashuka ndani yetu na tutakuwa washahidi pahali popote tutaenda kote duniani. Bwana apewe sifa. Basi unapotilia maanani yale nimekuambia, basi utaona Mungu. Kabla sijafunga, hebu tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako. Umetuambia ya kwamba tukajiangalie, tukalinde kile tulichosikia, ili kisije kikaibiwa na ule muovu. Tukalinde wokovu wetu. Baba, nakuomba Kupitia Roho wako tusaidie, Mungu, kulinda ule wokovu, usije ukayumba, usije ukaondoka, tusije tukaondokewa na Roho wako katika jina la Yesu Kristo. Zaidi yote Mfalme, kuna watu wanasikia huu ujumbe hawajaokoka. Naomba Baba ukanyoshe mkono wako wa huruma, ukawasaidia kukata kauli ile mzuri, ili Baba wakarudi katika ufalme, wakaishi maisha ya kukupendeza, nawe ukaachilie baraka katika maishani mwako. Nao wote hawa my Father, kuna mashida wanapitia ama mateso ya adui my Redeemer, na kuomba ukawaondolee, ukafute majina yao kule yameandikwa ndio wateswe, ukayafute, na sasa majina yao ikawe ni majina ya kutabulika, ikawe ni majina itakaotabulika kila mahali waendako. Wakienda mahali watu wanasema kwa hakika hawa ni watu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa na shukurani sababu wakati huu, ukituwezesha wakati mwingine bado tutashukuru, na tumeomba hayo kwa jina la mwanao Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ulikuwa unatazama, akuinue na kujalie mema, na zaidi ya yote ujue wewe ni mshindi, sababu siku ile utaondoka utaenda katika uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako mwinjilisti Evangelist Joseph BW, na injili itaendelea. Shalom, shalom, shalom.